Hello, habari. Naitwa Wolfram Kiri kutoka Women Action Towards Economic Development, WATED. Ndiyo, katika maadhimisho haya ya Sabasaba yaliyofanyika hapa Dar es Salaam, tumekuwa na mrejesho mzuri sana wa kile ambacho tulikikusudia kukishowcase, na kwa kweli tumepata thousands, watu maelfu na mamia wameweza kumiminika katika banda letu. Hii yote ni katika kujifunza kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia na kingono, na kama tulivyo elimishana hapo awali kwamba haya mambo yanawakabili watu wengi, jamii nyingi ya Watanzania. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania wenzetu kwa kufanikisha kuja katika banda letu ili kujifunza, na nasi tunasema yale maoni yao ambayo wameyapendekeza, ambayo wameyatoa, tunayachukua kwa uzito wake na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini shukrani zetu za dhati kabisa zinaenda kwa wawezeshaji wetu. Jambo hili lisingewezekanika bila kuwa na mkono wa GIZ Tanzania. Kwa kweli timu nzima ya GIZ ikiongozwa na dada Nora pamoja na Agnes pamoja na Tari, shukrani nyingi ziwaendee sana wao. Pia kwa upekee zaidi napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya mkurugenzi Bi Maria Matui na wafanyakazi wenzangu wote wa WATED kwa mshikamano wao waliouonyesha. Kwa kweli haikuwa rahisi hata kidogo, na timu yote, dada Kuligo, dada Hamisa na dada Maria mwenyewe mkurugenzi wetu, ambaye kwa kweli walikuwa wanapishana katika viwanja hivi kila baada ya dakika utaona kila mtu yuko busy na watu kutoa elimu, na kwa kweli kama unavyoona sasa hata vitabu tumeishiwa vya kuweza kugawa, lakini hiyo imeonyesha ni jinsi gani mrejesho umekuwa mzuri kwa watu. Kwa kweli tunaendelea kufungua milango ya discussion mbalimbali, lakini pia na wadau wetu mbalimbali na serikali yetu tunaishukuru sana kwa namna ya pekee sana kuwezesha jambo hili kutokea. Tunashukuru kwa kipekee Wizara ya Katiba na Sheria waliokuwa wanatekeleza mradi mkubwa na GIZ Tanzania. Kwa hiyo kwa wote kwa ujumla tunapenda kuwashukuru, na kwa kweli hatuna cha kuwapa Watanzania wenzangu mahala popote mlipo, tunawashukuru sana. Tunaomba tuendelee kupaza sauti zetu ili kupinga haya mambo ya ukatili wa kijinsia na kingono katika maeneo yetu ya kazi, nyumbani mwetu, kwa sababu asilimia kubwa kama tulivyoona kwamba ukatili wa kijinsia unaanzia nyumbani. Kwa hiyo say no to gender based violence, lakini pia tunasema usikae kimya, paza sauti ili kutokomeza haya mambo ya ukatili wa kijinsia. Asante.